Salimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, hii ni idhaa ya Kiswahili. Kwanza pokeeni muhtasari wake. Waziri jimboni husika na mambo ya ndani anatoka kuhakikishwa kama vile liwali wa jimbo kwa muda kwa kungojea mitindo itakayochukuliwa na wakuu viongozi humu jimboni Kivu ya Kusini. Tutawazungumzia pia kuhusu orodha ya vyuo ambavyo vimetolewa ama ni vyuo vikuu ambavyo vimetolewa vinavyokuwa halali na vile visivyokuwa halali humu jimboni Kivu ya Kusini, na orodha hiyo imetolewa na waziri husika na mambo ya mayuniversity na vyuo vikuu humu jimboni Kivu ya Kusini. Tutawazungumzia pia kuhusu mpasha habari Esther Kanga ambaye amepokea tuzo la kustahili kuhusu ripoti aliyoifanya kuhusu akina mama wanaopitia vitendo vya ubakaji kila itwayo leo humu jimboni Kivu ya Kusini, na huyu amepokea tuzo JDH ya hii mwaka wa 2021. Haya na mengineo ni katika taarifa hizi za habari zikujiayo punde sipunde. Habari kamili. Waziri jimboni husika na mambo ya ndani humu jimboni Kivu ya Kusini anatoka kuhakikishwa kama vile liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa muda kwa kungojea mitindo itakayochukuliwa na wakuu viongozi humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hiyo imetokana katika ujumbe uliowekwa hadharani hii tarehe 11 Disemba 2021 naye waziri naibu waziri mkuu wa anayehusika na madaraka ya mambo ya kimila pia mambo ya ndani humu jimboni Kivu ya Kusini, Theophile Kilue amejulisha ya kuwa kama vile liwali wa jimbo kwa muda atatumika kama vile inavyostahili. Wamealika vikosi vyote vya usalama kuweza kuungana pamoja na kumuunga mkono ili aweze kutumika kwa namna inayostahili kwa kungojea uamuzi utakaochukuliwa na wakuu viongozi humu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hali ya magonjwa ya korona yaendelea, tafadhali magonjwa ya kolera ama ya kipindupindu yaendelea kuripotiwa pa Misisi, inakuwa sasa karibuni majuma mawili. Tumejulishwa ya kuwa ni watu 8 ndio wamesha kufariki tangu magonjwa haya yaweze kuripotiwa eneo hiyo, na tangu malalamiko yaliweza kutolewa hakuna jambo lolote limesha kuendeshwa na wakuu viongozi. Katika tangazo lililowekwa hadharani na NDC pa Misisi, wamejulisha ya kuwa watu wanakuwa wakifariki kiolela na inabidi wakuu viongozi wajihusishe ili ugonjwa huu usiweze kuwapeleka watu wengi. Tuweze kumsikiliza akiwa ni mmoja wa huko Misisi anayehusika na mambo ya NDC eneo hiyo.
Tunaendelea kujulisha kama le 5 Desembre 2021 njo kolera imeonekana Misisi, na le 6 Desembre 2021 kulikuwa kuisha kuwa 17 cas yenye ilikuwa isha kuwa confirmé, 7 cas ilikuwa isha fariki. Na wakati tulipata ma aide humanitaire, ma taux de mortalité ilipunguka, sauf que jana kulikufa kopao moya wa axe Miba, me makazi kingali za mingi muma vituo vya afya vya hapa Misisi. Tunaendelea kulomba misaada kuma ONG, ku gouvernement ituletee misaada ili tuangalie kama hii situation ya kolera itaisha hapa Misisi na watu waanze makazi comme il faut. Tuna félicite MSF ku kituo kya afya kenye iko najenga mu barabara ya kwenda Lulimba. Tunaifélicite na tunaendelea kuishukuru kwa hii msaada yenye inatuletea.
Mtembeza pikipiki moja kuweza kujeruhiwa vikali, pia mteja wake kuweza kujeruhiwa. Haya ni matokeo ya ajali ya barabarani iliyojitokeza eneo ya Feu Rouge hapa mjini Bukavu mchana ya hii tarehe 11 Disemba 2021. Ipo tumejulisha ya kuwa mtembeza pikipiki huyu alikuwa akitembeza kwa mwendo wa kasi na ndio ilikuwa chanzo ya kuweza kufikilia ajali hii ya barabarani iliyojitokeza eneo hiyo. Kulingana na duru zetu za mahali, mtembeza pikipiki alikuwa akielekea eneo ya Labot wakati alipopatwa na shida hii. Kwa ajili ya hiyo, ASECO yaendelea kualika watembeza pikipiki wote kuweza kutembea kwa namna inayostahili na kutembeza bila mwendo wa kasi ili kuepukana na ajali za barabarani, hasa zaidi kwa mwisho huu wa mwaka.
Tulivyowajulisha kwenye mtasari wa habari hizi, hii tarehe 11 Disemba mwaka wa 2021, waziri nchini husika na mambo ya vyuo vikuu anajulisha ya kuwa kuna shule kadhaa zikiwa 91 ndio za kuwa orodha ya shule ambazo zinazostahili kutumika humu jimboni Kivu ya Kusini. Ametoa orodha hiyo ilikuwa ni hii tarehe 11 Disemba 2021. Natasha Mingo Andrea kwa maelezo ya zaidi.
Waraka huu unakuja baada ya ukaguzi wa shirika la uchunguzi wa uwezekano ulioandaliwa katika taasisi za SU mwezi Julai na Agosti. Matokeo yaliruhusu kuorodheshwa kwa taasisi za SU zinazofaa na zisizo na faida, anasema Muhindo Nzangi. Taasisi zinazotambuliwa kuwa zinazoweza zinahimizwa kuendelea kufanya juhudi za kuboresha zaidi hali za masomo. Miongoni mwao alitoa mfano Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Bukavu ICB, Chuo Kikuu cha Kiinjili katika Afrika ya Bukavu IEA, Chuo Kikuu cha Maendeleo Endelevu ya Afrika ya Kati cha Bukavu, Kituo cha Amani cha Chuo Kikuu cha Bukavu CIP Bukavu, Taasisi za Juu ya Mafunzo ya Biashara na Fedha za Bukavu IZECOFE, Chuo Kikuu Huria cha Nchi za Maziwa Makuu ILPGL Bukavu, Chuo Kikuu cha Simon Kimbangu ISK Bukavu, Chuo Kikuu Huria cha Maziwa Makuu ILGL cha Bukavu, Chuo Kikuu cha Sepromad, Taasisi ya Juu ya Familia ya Kichungaji ya Bukavu, Chuo Kikuu cha Taifa cha Makanisa Huru cha Bukavu, Chuo Kikuu Huria cha Kivu na Tanganyika hapa Bukavu, Falsafa Isidoro Bakanja PIB huku Bukavu, Chuo Kikuu Kipya cha Pake cha Bukavu INP, Chuo Kikuu cha Kaziba katika sekta ya kibinafsi. Katika orodha hii inapaswa kuongezwa taasisi zote za vyuo vikuu vya serikali katika jimbo la Kivu Kusini. Wale ambao hawatakidhi vigezo vya uwezekano wataondolewa na kufungwa kwa vitengo vyao vya kisheria. Wanafunzi waliojiandikisha mara kwa mara katika taasisi zilizofungwa wanahimizwa kujiandikisha katika taasisi zinazofaa. Watakazo watafanyiwa mtihani wa uainishaji ili kuunganisha madarasa yanayopanda.
Wakaaji wa Avni Ikanga tukiwa mtani Ibanda wamefaidia na sarufu ama sima zilizotolewa naye kiongozi wa mtaa wa Ibanda ili kuweza kuwaruhusu kuweza kujenga vilalo ambavyo vimesha kuharibika eneo hiyo na nafasi zingine zinazoruhusu wakaaji kuweza kutumika kazi zao kila iitwayo leo. Justin Mwamba Ntwali alikuwa hapo kwa niaba ya Radio na Television Ngoma ya Kivu.
Fuko hiyo ya sakafu, katika masemi yake kiongozi kwa muda wa mtaa wa Ibanda Daniel Runiga, imekuwa matunda ya ushuru ambao wamekuwa wakilipa wakaaji wa eneo hiyo, kulingana na pia na hisia njema ya mtaa, ndio kwa maana wametekeleza kazi hizo.
Sema tutalipisha makodi, tutalipisha maushuru mbalimbali, lakini hizo maushuru kweli zinatakiwa kufaidika kwa waraia wetu, waraia ambao tunagere au quotidien, ambao tunaongoza. Kwa leo tumepana saki 50 seruji za seruji ama sima kwa avenue Ikango na avenue de la Poste mukadri ya kuweza kujenga maeskalier, sababu iko vitu ya haya wakati sisi sawa vile wa viongozi tutakuwa tukinyamaza tukifunga masikio wakati population yetu inateseka. Wale wandugu ambao wanaishi mwa hizo avenue hawana namna ya kupita, surtout wakati yenye mvula inanyesha. Mukadri ya kuwapuye tumeweza kutia ku disposition yao hizo saki ili wajenge maeskalier ambazo zitapermettre population kupita bila tatizo lolote.
Muda maalum imekuwa ni ile ya kupana saki hizo kwa wale ambao wanakuwa wakihusika katika mikono yake kiongozi wa mtaa wa Ibanda, tendo iliyosifiwa na waliofaidia.
Nashukuru sana bourgmestre wetu kwa kazi yenye kwa anafanya mu commune yetu ya Ibanda, en particulier quartier yetu Nyalukemba. Kwa leo tunakuwa na njia nzuri, tunakuwa na bilalo deja inaanza jengewa na msaada ya commune inatusaidia sana kwa hii ujenzi. Na safari ya kwanza aliendesha ujenzi salama, na ya pili anatupatia saki 30 ya sima, na tunashukuru sana, na hata wakaaji wote wa Ikanga sisi tunawarepresente hapa, wanasema asante.
Siku chache kadhaa katika eneo hiyo imekuwa ni bahasha imetolewa kwa ajili ya kuunga mkono maendeleo ambayo yatatekelezwa mnamo aveni hizo.
Mpasha habari Esther Kanga Furaha, mtumishi kunako Jambo RDC, amepokea tuzo la ushindi kuhusu ripoti aliyoiendesha inayohusu uteteaji wa haki za kibinadamu, hasa zaidi kutetea akina mama ambao wanakuwa wahanga wa ubakaji kila itwayo leo kwa mwaka wa 2021. Tuzo hii ya ushindi imetolewa na JDH kwa kuweza kumuhimiza kwa kazi nzuri hii aliyoiendesha kwa kuweza kutetea akina mama. Tumsikilize katika masemi haya yaliyochukuliwa naye Henriette Bashi.
Ninakuwa na moyo wa furaha sana kwa sababu nimepata tuzo kwa siku ya leo ya reportage nzuri ambayo inasema kuhusu ubakaji na haki za kibinadamu, ukiukaji ya haki za kibinadamu, na nimepewa tuzo hii na JDH ambao kweli naendelea kushukuru. Nimetumika kuhusu namna ambayo waanga wa ubakaji wanaendelea kukosa sheria katika nchi yetu, na ni kwa sababu tu sauti zao zipate kuwafikia wakuu viongozi wetu, ili kwa siku za kesho, kwa siku za usoni, haki za kibinadamu zipate kuheshimika katika nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia. Kwa maana kama vile media, kama vile muhariri, tunakuwa na hiyo kazi ya kusisimua dhamiri za wakuu wetu ili wakongomani wote wapate haki sawasawa bila ubaguzi.
Tuendelee na taarifa hizi za habari. Ofisa inayohusika na Umoja wa Kimataifa humu jimboni Kivu ya Kusini na inayohusika na kutetea haki za kibinadamu BCNUDH maarufu inalaumu kitendo cha ujeuri iliyofanyika siku ya sita na mauaji iliyofanyika humu jimboni Kivu ya Kusini, na wa askari wa taifa wameonekana wakiuawa ndani ya sekta ya Tanganyika tukiwa nchini Kongo ya Kidemokrasia. Wamesema kulaumu hali hii ya mauaji inayoripotiwa kila itwayo leo, na wanaendelea kuomba wakuu viongozi wa jiji kujihusisha ili kupiganisha hali hii ya usalama mdogo. Pamoja tunawe Natasha Mingu.
Kulingana na ofisi ya pamoja ya haki za kibinadamu na Umoja wa Mataifa, Meja Joseph Kaminzobe alitolewa kwenye gari la Msalaba Mwekundu na waandamanaji kabla ya kuuawa na kuchoma moto akiwa hai. BCNUDH inasema imegundua kuwa afisa huyu aliyevalia nguo za kiraia alichukuliwa kutoka kwenye ambulance na kundi la watu na kuuawa kwa sababu ya kabila lake. Mambo haya mazito sana yanakuja wakati mashambulizi kwenye tovuti za IDP na wafanyakazi wa kibinadamu kusaidia watu walio katika mazingira magumu kuongezeka katika eneo hilo inatia wasiwasi BCNUDH. Kulingana na vyanzo vya ndani, waandamanaji walikuwa wakipinga mauaji ya raia watatu wakati wa shambulio la wanamgambo wa Ngumino katika kijiji cha Tubondo. Kisha walizuia barabara ya kitaifa nambari 5 na hivyo kuyaweka magari yote chini ya udhibiti wa kupita. BCNUDH inaona kwamba kizuizo hiki cha ukweli kilichowekwa katika upatikanaji wa watu waliokimbia makazi waliokusanyika katika tovuti hizi hakikubaliki na kinaenda kinyume na sheria ya kimataifa na kibinadamu. Wito kwa wahusika kuacha mara moja vitendo hivi na kuzitaka mamlaka kuchukua hatua zinazohitajika ili kuhakikisha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu kwa wale wanaohitaji. Vyanzo kadhaa vya kijeshi vinaonyesha kuwa Meja Joseph enzi za uhai wake alikuwa akisimamia upelelezi ndani ya sekta ndogo ya uendeshaji ya kituo cha Fizi.
Habari za michezo kwa kuhitimisha taarifa hii ni kwamba linafuta ligi ya kwanza mechi iliyokuwa ikiandaliwa kati ya Etoile du Kivu nayo Simba ya Kolwezi hii siku ya Jumapili tarehe 12 Disemba 2021 imetumwa kwa tarehe 18 Disemba 2021 hapa mjini Bukavu, tukiwa kwenye uwanja wa mpira kwa Concordia, kama vile wapasha habari wetu Fundi Obeti pamoja na Natasha Mingo Andrea wametujulisha. Mtazamaji mpenzi, ni huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari za Kiswahili. Shukrani kujiunga nasi ili kuweza kuzipokea. Basi tunakutakia kila laheri popote unatupokea kwa muda kama na huu. Kwaherini.